Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha muswada wa sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Akisoma maelezo ya muswada huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, amesema pamoja na mambo mengine, sheria hiyo itaweka masharti ya kisheria ili kuongeza uadilifu na uwajibikaji.
Sheria inayopendekezwa kutunga inalenga kufuta sheria ya madaktari na madaktari wa meno sura ya 152 na kutunga sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi ya mwaka 2016. Sheria hiyo pamoja na mambo mengine itaweka masharti ya kisheria kwa ajili ya wanataaluma ya udaktari, udaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi ili kuongeza uadilifu na uwajibikaji wa wataalamu kwa wananchi. Lengo kubwa la kutunga sheria hii ni kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata huduma bora za afya na salama. Pia sheria hii itasaidia kuongeza ufanisi kwa watendaji kwa kuongeza viwango vya ubora wa wahitimu wa fani hizi nchini.
Na hapa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu Wizara ya Afya wakatoa maoni yao.
Sheria hii mara itakapotungwa, pamoja na jukumu la kusimamia kada madaktari, madaktari wa meno, wataalamu wa afya shirikishi, lakini pia itaanzisha Baraza la Madaktari la Tanganyika ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia utoaji wa huduma kwa njia ya kulinda jamii dhidi ya vitendo vya ukiukwaji wa taaluma miongoni mwa madaktari, madaktari wa meno, wataalamu wa afya shirikishi. Si hivyo tu, lakini pia mara sheria itakapotungwa itatoa nafasi ya uendelezaji wanataaluma hawa.
Sheria hii ieleze bayana haki ya mtaalamu anaponyanyaswa na ndugu wa mgonjwa au mwajiri. Baraza lipewe jukumu la kuwatetea pale haki za mtaalamu zinapokiukwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Katika kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza kinachohusu uteuzi wa msajili, kambi rasmi ya upinzani inapendekeza uteuzi huo unaofanywa na waziri uanzie kwenye vyama vya kitaaluma, ambapo majina matatu yanaweza kupendekezwa kutoka sekta binafsi au sekta ya umma. Nia hasa ni kusaidia baraza kufanya maamuzi yake kwa uhuru, ikiwa ni pamoja na kuwa na viongozi waliotokana na wataalamu wenyewe.
Wakichangia muswada huo, baadhi ya wabunge wakawataka madaktari kuwahudumia wagonjwa kwa moyo, ikiwa ni pamoja na serikali kusimamia maslahi ya madaktari kwa ukaribu.
Kuna tabia ya madaktari kuzungumza kama anafanya kazi katika hospitali ya serikali, unakwenda pale wewe ni mgonjwa, anakuambia kwamba mimi katika hospitali hii inakuwa sina muda mzuri wa kutibu, lakini ukija kule kwenye hospitali yangu kule nina muda mzuri sana wa kutibu. Mimi nitoe wito kwa madaktari wasiseme maneno haya. Anapofanya kazi katika hospitali ya serikali bado ni daktari wa nchi hii, lakini hata anapokwenda kwenye hospitali yake bado ni daktari pia wa nchi hii hii, kwamba anayemtibu na anayemsaidia kumpa huduma ni Mtanzania mwenzie. Kwa hiyo amhudumie kwa roho ya upendo na atumie elimu aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kufanikisha matibabu ya yule mgonjwa.
Hali halisi ilivyo ni kwamba madaktari pamoja na kutoa huduma kubwa nzuri, lakini wao wenyewe wana mazingira magumu sana ya kikazi. Hawana mazingira mazuri ya kufanya kazi. Professional yao hailindwi. Hawana zile motivations ambazo zinawafanya wao wafanye kazi. Ukitizama ni kwamba hata maslahi yao hayapo. Kama kambi ya upinzani walivyosema, izingatiwe, wapewe bima, wapewe awards mbalimbali ambazo zitawafanya waweze kufanya kazi kwa moyo.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.